Time ndiyo asset pekee duniani ambayo ikipotea hairudi tena. Time is money, kwa sababu time ndio kitu pekee ambacho ukitaka kutengeneza billions of dollars you lose time. Unahitaji muda ili utengeneze hela. So tukifanikiwa kuiba muda wako, tumeiba hela yako, kwa sababu muda wa mtu duniani unapimwa na kile anachozalisha. Na ndio maana watu wengine wanalipwa overtime. Kwa nini? Kwa sababu amechukua masaa yake aliyotakiwa akapumzike, ameingiza kazini. So epuka kupoteza muda kwa mambo ya kipumbavu. Na Biblia inasema tuukomboe wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Wakati wa uovu hukomboi mwili, wakati wa uovu unakomboa time. Uovu unachopiga ni time. Mazozano mengi ya kwenye ndoa watu wanayopambana nayo hayako pale ili ndoa zao zivunjike. Mazozano mengi ya kwenye ndoa is just to take their time. Wengi hawajafanikiwa na wako kwenye ndoa kwa sababu a lot of their time wanaitumia kwenye mazozano, malumbano. So time is moving. Mwaka wa 10 wa ndoa hamna nyumba. Ukiuliza hela hazipiti mikononi mwenu, zinapita. What is happening? Time is taken. Muda unaliwa. Muda ambao mlikuwa mjadili maendeleo yenu, muda mliokuwa mjadili vitu vyenu vya maana, mmekaa hapo mnazozana, mnanuniana ndani siku 2 siku 4. Kinachopeliwa pale ni muda. Mwenzako labda alikuwa na wazo anataka kushirikisha, ila mmenuniana sasa, mnaambianaje? Wengine hamjaoa wala kuolewa, lakini mmeingia kwenye mahusiano ambayo yanakula time, mida ambayo mlitakiwa mwangaike kuwekeza, kupambana. Msichana wa age yako, kijana wa kiume wa age yako, saa hii yuko mahali anachakalika, anawekeza. Wewe saa hii uko mahali unagugumia penzi la mtu. Hamna chochote cha maana mnachofanya na huyo bro, hamna chochote mnachofanya na huyo sister. Mnapigana tu simalo halo. Umelala? Ah, sijalala. Nimeamka. Uko macho? Eh, niko macho. Ah, unafanya nini sasa hivi? Si nimekwambia niko macho. Eh, umefanya nini? Niko kitandani. Hapo kitandani nafanya nini? Nimejiegesha. Ah, umejiegesha. Upande wa kulia au wa kushoto? Wa kushoto. Kama chizi. By that time ni saa 5 usiku. Kuna binti mwenzako anapiga hesabu za dukani kwake jana, ana plan kesho akafanya kitu gani.
Oh, yes.
Ana plan kesho kutwa. Ukiwaona unasikia yule ameongwa. Sio kila unayemwona amepiga hatua kwenye maisha anaongwa. Wenzako anajua kupiga mipango, wewe huko huko unachuchumilia penzi. Sasa mtumishi, na maana tusiwe na mahusiano. Mimi nimekwambia usiwe na mahusiano. Kuwa na mahusiano yenye tija.
Amen.
Unajua mpaka wakati mwingine unakuta mtu anamfuata mtumishi, samahani, mimi nina mwanaume, lakini huyu mwanaume yani tangu tumekuwa naye hivi na hivi. Yani huwa nyinyi mnajua kabisa mnachotakiwa kufanya, ila mnatafuta wa kumtupia zigo kwamba mtumishi alinishauri niachane na wewe. Unajua kabisa hili tungunyanga linanipotezea muda, ila nitafanyeje, ndo nimelipenda. Na wewe una neema ya kupenda majinga wewe, kama wengine ambavyo mmejaliwa kipawa cha kulea. Kila ukikutana na baby wewe ndo unalea. Una kipawa, ni vipawa tofauti tofauti Bwana ametoa. Hallelujah. Ukiulizwa na mashoga zako, yani unajua ninavyomuona mimi ananichukulia kama mama yake. Nani amekwambia watu wanawaga mama zao? Watu hawaoi mama. Wanaokudharau siku moja watakudharau tena ukishindwa kufanya mambo ya msingi.
Oh, yes.
Narudia tena, wanaokudharau leo, kesho ukikutana nao watakudharau tena ukishindwa kufanya maamuzi ya sawa sawa.
Oh, yes.